Époque na tuko na candidat mtarajiwa anakuwa anahesabia kusikwa vidole, anaitwa nikuite Prince wala président Prince Remy Kisasu, ancien président wa bajeunes wa Canada mzima. À cette époque il était encore jeune, lakini alijouer tarajiwa anakuwa anahesabia kusikwa vidole, anaitwa nikuite Prince wala président Prince Remy Kisasu, ancien président wa bajeunes wa Canada mzima. À cette époque il était encore jeune, lakini alijouer leadership ya kabambi kuréunir bajeunes bote ba mu Canada, Vancouver mpaka Winnipeg, yani pembe zote ine za Canada. Bwana Remy Kisasu, karibu kumedia yangu.
Oui.
Niliwahi kutafuta sana.
Ah, merci.
Félicitations kwanza kwa kupata ile courage kwa kugombea. Remy ni nani?
Bon, Remy Kisasu ni candidat à la présidence ya Mbondo fédéral du Canada. Niko parmi bagombea benye batashimamisha Mbondo fédéral du Canada mu masiku nakuya le 20 juillet ndo ma élection. Niko candidat, ba papa, ba mama, Remy Kisasu candidat wenu huyu.
Remy Kisasu, kwa nini upate courage ya kugombea kuwa président wa Mbondo di Canada? Au kurizika kwa kuwa président wa bajeunes ukasema hata sitaishia pale, ukawahi tena kuwa conseiller, je pense, le secrétaire wa huyu président mwenye kwa pouvoir.
Secrétaire. Oui.
Na hivi sasa ukaamua bwana unataka kuwa président. Kwa nini uliamua kuchukua hiyo decision?
En tout cas, amjambo sana ba papa na merci sana WIFFA TV kwa question yako, WIFFFA TV kwa question yako très pertinente.
WIFFFA TV. Asante sana.
Bon, mie kufatana na motivation yenye lituma mie nikuwe mgombea na kukuwa président kule mbele, niko très motivé kufatana na organisation yetu na kutuma ke Mbondo fédéral ikuwe na maprojet yenye mie na énuméré. De un, mie niko na projet yenye inanimotive juu ya assurance collective. Hiyo ni lengo kubwa sana ilituma mie ilinimotive kwa kuya kuwa mgombea wa Mbondo fédéral. Niko na projet vile vile ya création de centres communautaires. Communauté yetu inafaa ione tuone mbele, tuendelee mbele, tukue kama vile communauté zingine. Niko naenda kukilio miomolonge babembe bo ndo hivyo. Kufatana na motivation yangu ndo mapoint zangu zenye zinatuma mie nikuwe candidat à la présidence ya fédéral ya Mbondo du Canada.
Asante sana wenye wanatufuata bamutuchanga peut-être président otenda Miswahili na otenda Mbembe pour que to ju wa wipa président wa babondo Canada bale alia to chunge yeto culture, yeto tradition, yeto croyance, donc na cheto mila cha cheto mila na desturi amotenda ewe aenda décision achuma tu ya ulia mbondo wa social abe mbondo wa développement économique tashibu ulia mbondo ino suwisele aselela yebo. Okay, anyway, unasema ete bwana uko na plan ya assurance collective. Koma utakuwa na plan ya assurance collective na majorité, est-ce que haitakuwa tena kurudisha babondo nyuma? Parce que majorité ya babondo mu Canada 90% bako natumika na bako na maassurance. Est-ce que watatoka kuziza bo assurance privée bako nayo bako kuia assurance ya babondo?
Ok, question ya bien sana ndugu journaliste. Voilà assurance collective gisi iko natumika. Assurance collective inatumika na ba employeur na organisation à but non lucratif iko na chance kwa kupata hiyo assurance collective, sa vile organisation yetu ya Mbondo. Leo tuko pakilio, la plupart ya famille zetu na hii kazi zetuko nazo aziko azituassurer parce que de unaweza poteza kazi dans 3 ans, unaweza poteza kazi anytime, mais assurance collective itakuwa pale, itaprotéger famille ya Mbondo. Sikusema Muache massurance privée no, hapana. Bon, voilà, hii assurance collective ni kama vile fondation yenye itakuwa kuprotéger famille yote ya Mbondo du Canada, na batoto wetu batabénéficier hiyo, bajukulu batabénéficier hiyo, c'est-à-dire itakuwa kama vile patrimoine yetu ya Mbondo du Canada yenye tutatilia famille yetu.
Okay, angana ile wabyange neremia moyo tena nivo assurance collective yo akipla yali nayo. Yo vile assurance yo protéger babondo bose ba Canada mzima. Taya tenda ubini bujuna ali ba assurance a privé oyo cancel ali assurance a privé. Wala ali assurance o achi ozara uwe unaite atenda li clair. Kazi anytime inakuwaga na isha, na kazi ikiisha ile assurance inakatika, na assurance hata privé inakuwaga nafikia na maisha yakikuwa magumu, utaweza kushindwa kulipa ile assurance ya privé, lakini a partir ya plan yake kutakuwa assurance anaita amubucha assurance collective. Ale assurance collective o couvrir babondo bose bale Canada. Sasa o bitenda niveau mpaka ile assurance collective wamona obe oyo yo finance ki assurance collective franga chucho uli.
Voilà. Question yange ni manga sana. Bo falanga babondo tona falanga. Bon, selon yane plan toeta chaque famille yo mango ba 10 dollars na tolola, parce que assurance collective selon chaque engagement ekwenda 500 familles au-delà, na bechu babondo toli plus ya 500 familles. Totende par exemple toli 5000 familles en Canada, tonacho eta calcul ombele 500, 5000 familles multiplié fois 10, bibio tumoyo pate mo bénéfice ya combien par mois? Ya 50 000 parmi to shimangu ngecha mweto compte na ilola. Sasa exigence ya assurance collective na chaki avantage ba shitowele. Ok, bon, 500 5000 familles bobango lipa 25 000 dollars par mois, na bechu tocho tonapika calcul o mbele ekyo 25 000 na bechu tumupata par mois, tumupata tumwingicha 50 000, bibyo tumusefu combien? Tumusefu 25 000 dollars enge mushikala mkonte ya Mbondo fédéral. Na assurance collective batata bama chaki avantage ele na avantage ya assurance vie, ele na avantage ya accident maladie, ele na avantage longe ya soin dentaire, c'est-à-dire toba to eyo to couvrir kabisa mwaye chose chicho na ele na bénéfice o ombele yi protège famille yose nzima. Voilà,
Donc, c'est le explication, ouais, atenda par exemple, Babondo, famille cha Babondo Canada, tu le plus ya 500. Il y a 10 dollars yo va par famille ou bien par personne.
Par famille.
Imagine, on a na familia batu mwenji batu omi obo molipa dolari omi nos. Na tila dolari omi na tupika multiplier par familia makana matano tuli au moins na 5000 dollars au moins na lomo ile assurance yo molipelwa 3000 dollars. Cela veut dire selon ewe mkese ya mbondo mumangu shikala au moins 2000 3000 au moins. Tavile vivi. Sasa point ya aveli usu mana
Non, 5000 familles multiplié fois 10, c'est-à-dire 50 000.
yo, oh, ok, 5000 familles et 50 000 dollars. Na ile 50 000 dollars etote nini niveau assurance collective abe amukata emu ambondo 30 000 wala 20 000 familles. Cela veut dire emu ambondo yo ba emu épargne au moins 30 000 à 20 000 dollars par mois. Ok, shipika panda au mois atile falanga chinga. Donc iki au olocha ubembe le na wasiwasi o iki playa d'action yale na yo falanga mato ol. Ok, point yetu ya pili kuhusu unatuaidia utajenga macentre communautaire. Macentre communautaire juu ya nini ujenge macentre communautaire?
Oui, merci sana bwana journaliste. Vraiment centre communautaire chez Babondo tuko nayo besoin sana. Hizo centre tutatia maactivité mingi selon yetu besoin. Tuko na besoin kwanza un, tukuwe na centre communautaire ya kupromouvoir culture yetu. Munajua mwe peke tuko tunangaika sana na masalles wakati tuko na besoin ile abaki otenda lubonga.
Bonga.
Oui. Hein? Oui.
Are you sure you want it? Tuanze kumwanza.